Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwapisha Kamishna wa Polisi Simon Sirro kuwa mkuu mpya wa Jeshi la Polisi.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Inspector General wa Polisi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Kamanda Sirro anachukua nafasi ya Ernest Mangu ambaye uteuzi wake umetenguliwa, ambapo atapangiwa kazi nyingine. Kabla ya kuapishwa, Mheshimiwa Rais alimvua kwanza vyeo vya awali vya kamishna wa polisi na kumvalisha cheo kipya cha Inspekta Jenerali wa Polisi. Akizungumza baada ya kiapo hicho, IGP Sirro amesema vipaumbele vyake ni kupambana na uhalifu, lakini pia nidhamu ndani ya jeshi hilo.
Kipaumbele kikubwa ni uhalifu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ili Watanzania waweze kuishi kwa amani. Lakini uhalifu utapungua tukipata ushirikiano mzuri na jamii, kwa sababu hao wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni vizuri sana wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu hao wahalifu ni wachache na sisi ni wengi. Kwa hiyo umoja wetu ule ni lazima tutashinda. Lakini niwape tu onyo wahalifu kwamba siku zote uhalifu haulipi. Ung'ang'ania uhalifu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Ni afadhali ufanye kazi ya halali, itakusaidia kuweza kulea familia yako. Lakini ukijiingiza kwenye mambo ya uhalifu ya ujanja ujanja, haitakusaidia kitu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Kwa hiyo kimsingi ninachozungumzia ushirikiano. Huwezi kupunguza uhalifu au kupambana na uhalifu kama hakuna nidhamu, kama kutakuwa kuna swala la rushwa. Kwa hiyo swala la nidhamu ni lazima tulizingatie sana, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi yake kwa mujibu wa weledi wake, kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Akienda tofauti, ina maana mwisho wa siku anakuwa ndiye mvunja sheria. Sisi ni law enforcers, tunasimamia sheria. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kwanza kutii sheria na kufuata sheria katika kazi zetu.
Hafla ya kuapishwa kwa Simon Nyakoro Sirro imehudhuriwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Kaimu Jaji Mkuu Tanzania Ibrahim Hamis Juma, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Gerson John Mdemu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu wa wizara na viongozi wa mkoa.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yanayowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi, na hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Mimi ni Edmond Ruta, BTV.